Sasa nilikuwa napita kwenye page ya Instagram ya kaka moja anaitwa Ndahani Mwenda. Of course ni mwandishi wa vitabu vya Isa na nini. Sasa ameainisha makundi matano ya watu inapokuja swala la fedha. Moja anasema ni watoaji, watu ambao wanatoa, wanao ukiomba akupa bila kujali nini nini, anakupatia pesa. Lakini mbili ni watumiaji. Hawa wakati wote wanao spend, wakati wote wanakuwa wanatumia, wanatumia, wanatumia bila kujali ndogo ni kubwa, wao wanatumia. Lakini tatu ni watunza akiba, hawa watu wanaoweka akiba. Wao wanaweka akiba kwa ajili ya dharura itakayojitokeza, wawe na mahali pa kuanzia. Lakini namba nne ni wawekezaji. Hawa kila pesa ambayo wanakuwa wanaipata basi wanaweka sehemu ya pesa yao kwa ajili ya kufanyia uwekezaji. Lakini namba tano ni wakopaji. Wakopaji hawa ndio tunaita kama madalali, yaani hela inakuja inatoka, inakuja inatoka, kwao wakati wote wanaishi na madeni. Je, kwenye hii aina la kundi wewe uko wapi? Je, ni mtu ambaye unatoa, mtumiaji, kuweka akiba, mwekezaji au mkopaji? Ni swali la kuweza kuchakata vizuri. Kwa hiyo nimeona kuna kitu ambacho naweza pia na mimi nikashare na wewe ukaweza ukajifunza. Asante.